Hujambo mtazamaji, ni Jumamosi nyingine tena, karibu kwenye kipindi chetu Shujaa wa Wiki, na bila shaka kwa mara nyingine tena nitakuwa naongea na mwanadada mchanga sana akiwa katika umri wa miaka 10. Mtazamaji, tayari yeye amevishwa taji mbalimbali, miongoni mwao ni taji la Miss Little Gorgeous. Atakuwa anatueleza pengine amekuwa akifanya nini, nini kinamshawishi kwamba kufikia sasa ameweza kufikia jamii mbalimbali, masuala mbalimbali, mtazamaji, ambaye anayatekeleza. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu.
Asante kwa kunihoja leo, na kwa majina ni Precious Wangari Njoroge, na kwa umri niko miaka 10, na ninapenda na I'm also a model na hold like many titles such as Miss Gorgeous, second runners up, Miss Africa, Little Miss International Kajiado, Miss Popularity and Miss Photogenic.
Ningetaka utueleze pengine safari yako imekuwaje? Wewe uko na umri tu wa miaka 10, pengine ulianza vipi hii miradi?
Nilianza nikiwa na umri wa miaka 5 na nilianza kuwa ni anti yangu alijua niko na talanta na akaambia mama yangu. Mama yangu akasaidiana na baba yangu kuniingisha kwa shule ili niweze kutrain na niwe a high commercial model. Naam.
Na hili taji pengine umelitumia kufanya nini na nini katika jamii kwenu?
Kusaidia watu ambao hawajiwezi na kutumia talanta yangu na kuweza kuempower girls wawe wazuri na kuwafanya kufanya charity kama vile kupeana pads, kwenda kwa mashule kama shule yetu St. Agnes. Nilienda na kupeana pads na nikasaidia mama mwingine karibu na kwetu kujenga kibanda, alikuwa ananyeshewa. So nikaona nikaambia mamangu anisaidie wakiwa na babangu, na wakanisaidia tukajenga hiyo kibanda.
Pengine tuambie, unaposema kwamba umefanya mambo kadhaa kadhaa, pesa zinahitajika. Ufadhili unatoka wapi? Mnatoa wapi kuweza kufanya pengine hii miradi? Pesa zinatoka wapi?
Mimi nafanyanga beadwork. So hizo pesa nauza hizo vitu, si napata pesa naeka kwa piggy banki na nachukua hizo pesa na naungana na wazazi wangu, tunapata pesa nyingi za kuweza kusaidia watu. Nilikuwa niende Dubai na hatukuwa na pesa nyingi, so tukaungana na mamangu na tukapata hiyo pesa. Sa naenda Dubai Oktoba. Naam.
Tuzungumzie changamoto zimekuwa zipi, pengine mnapitia nini?
Watu kuiba na lakini kama watu unaenda kwa tuseme pageant na unapata watu na wako tu hapo hawafanyi tabia nzuri. Tabia kama zile unaona mtu ana gown nzuri, naam. Unaenda maybe anakata hiyo nguo ili aweze kukukatisha marks, naam.
Msukumo, hebu gusia ni nini kile kinakusukuma mara nyingi?
Ni vile mamangu na babangu wananisupport na pia naona kuwa watu wananihitaji niwasaidie na naam. Nimeenda niko na homes zena volunteer kama Namintukiro Children's Home na Ongata Special Homes, na ningependa niziendelee kuzishika Na tutaendelea, niendelee hadi niwapee chakula ili waweze kunishukuru baadaye. Ni kama vile unaweza kaenda pale town. Unapatanga watu huwa wanaomba pesa na wengine wako na mashida kama vile kukosa pesa, wengine wako na magonjwa na kama vile hizo ma HIV wana need hizo pesa ili waende wakaenda hospitalini na kutibiwa. So mimi kenye ilini empower niweze kuwa model and I do charity work ni hao watu, na niliwahurumia sana. Siku moja nikaketi nikaona that kuna kitu inafaa kufanywa ili waweze kutoka penye wako. Ndoto yangu ni kuwa in the next 5 years ningependa kujenga my own children's home na kuweza kuempower girls to be the best they can be na kusaidia girls wakuwe like wako sawa.
Na Precious, utakuwa unaenda Dubai, si ndio? Mwezi Oktoba. Pengine unasikiaje kwa moyo wako, na pengine ukienda pale utafanya nini? Itakusaidiaje kuwafikia ndoto zako, na ndoto yako hata ni gani?
Ningependa nikienda huko ningependa ninaenda kurepresent Kenya Dubai, na ningependa huku kukuja na hiyo crown na sash kama Little Miss Universe, na ningependa niende na nisaidike na niweze kujua watu wengine. Naam. Niko na project ya ningependa watu wakuwe na ni wa tukuwe tunaungana. Niko na project ya kupeana uniforms kwa children's home na watu wajiwezi, mashule za jiwezi, na ningependa mnifollow kwa my social medias. Instagram ni Wangari Precious 7. Facebook page ni Wangari_Precious. Facebook account ni Wangari Precious, na bado sijaweka vitu mingi YouTube, but mnaweza kaenda muangalie Pesh Wangari.
Imekuwa safari ndefu. Nashukuru my sister ndio juu alijua ako na talanta. Alikuwa anapenda kuwatch TV, fashion TV. So every time angewatch fashion TV angefanya what they do. Later on my sister akaniambia nafaa kwenda shule, nikachukua jukumu ya kwenda EM Africa Academy where they train models. Na akasoma. She's a trained model, a professional model. Na imekuwa safari mzuri, so far so good. Challenges ziko because kupalilia hiyo kipawa, hiyo talanta yake ifike hapo pia inahitaji hela. Sometimes unajipata huna because si kila siku utatafuta watu kuambia wakusaidie. Na since unaona mtoto wako ni kitu iko ndani yake, si kitu una force, ni kitu iko tu ndani yake. Ni yule mtoto ataenda huko nje aone mtu ako na shida, atakuja kuambia, "Mum, kuna mtoto nimeona nguo zake zimeraruka, kibanda ya mama fulani imeanguka." It's a challenge, lazima umsupport. So changamoto imekuwa pesa, hela, juu lazima as much as angetaka kusaidiana, lazima kukuwe na hela. First of all, niko very proud of her. At her age sijui kama nilikuwa najua vitu kaa hizo, maybe hata sikuwa najua nini ningetaka kukua kwa maisha. So ni changamoto mzuri kwetu sisi kama wazazi wake, na tunatumaini ataenda huko apate exposure. Na first of all ni exposure sana because at least ameshafanya huku nationals, ningetaka afanye international apate exposure and ndio aweze kufanya vitu zake, whatever she does here aweze kuienlarge akifanya, na hopefully I'm praying anaweza omba apate sponsors at least aweze kufanya what she does comfortably. Yes. Nashukuru CBC so far, as much as iko na challenge zake, imesaidia watoto kujielewa. Our days tulikuwa tunafanya 844, there are things hatukujua ziko. CBC watoto wanafundishwa kuwa as much as wanasoma, kuna vitu zingine kando na masomo, kuna talanta. So huko ndio siku hizi wanajielewa. So ningetaka kuambia wazazi wa support. Ukijua mtoto wako ako na talanta, msupport the best you can.
Because siku hizi talanta inalipa. Ni mzuri tusupport watoto wetu.
Haya, asante sana Precious, Precious Wangari, si ndio? Ndio maana we ni shujaa, wewe ni shujaa.
Naam, mi ni shujaa. Naam.
Little Miss Gorgeous. Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Little Miss Gorgeous Precious Wangari akiwa na umri wa miaka 10 peke yake. Mtazamaji, amefanya mambo kadha wa kadha. Vilevile atakuwa anaelekea Dubai pale kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya tuzo ya Miss Universe. Sisi tunatumai kwamba atakuwa anarudi humu nchini akiwa amekuja na tuzo la mshindi bora ama aliyefanya bora zaidi. Toka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, mtazamaji, sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwaheri.